Fiki mnapoteza leo baada ya juzi kuweza kutoka Sudani, leo mnakutana tena kwa Mkapa hapa, mnapoteza mechi ya kirafiki hii. Mnazungumzaje performance ya kikosi chenu?
Timu bado tunayo, na nyie waandishi muwe mnaangalia. Tuna wachezaji 10 wako national team, tuna wachezaji wawili majeruhi. Upo umemuona goalkeeper Ali Salimu ni goalkeeper namba 3, lakini angalia kazi aliyoifanya. Simba tuna kikosi kipana sana. Matokeo ya mpira yako hivyo, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Wametuwini, tumefanya mistake baada ya sabu za mwalimu kuwaingiza vijana wale, ndio wamepata mwanya wa kutufunga goli moja. Lakini niwaambie tu wana Simba waendelee kula mtori, nyama watazikuta chini. Sisi tukutane kwenye ligi, tukutane mashindano ya kimataifa.
Mechi ya kirafiki ya tatu wanacheza hapa, hawa ambao mlicheza nao na Azam kapata matokeo, KMC kapata matokeo, Simba anashindwa hapa.
Ndio
Tatizo liko nini hasa?
hatuna tatizo, Simba haina tatizo. Kufungwa goli moja ili halina tatizo. Nataka nikwambie KMC sikamfunga huyo. Wewe njoo tarehe 7 Lupaso kwa Mkapa, utajua Simba anamaanisha nini. Ukimaliza hapo njoo tukutane tarehe 11 uwanja wa Levy Mwanawasa pale Blantyre, ndio utajua Simba anafanya nini.
Mashabiki wana wasiwasi na kiwango ambacho anakionyesha Mzungu, bado hajalizika naye.
Hao ni mashabiki wenye miemuko. Hata alipokuja Gerson Fraga walisema wa michongo, lakini baadaye walikuja walitulia. Mzungu anaendelea kupewa muda, timu bado tunayo. Tuendelee kutulia, tuendelee kula tu mtoli, tumekuambia nyama tutazikuta chini. Hii ni Simba, ndio maana umeona wana Simba wameacha kazi zao, waliambiwa mechi saa 2 wamekuja. Tunaangalia brand ya Simba, tunaangalia thamani ya Simba, tunaangalia ukubwa wa Simba. Wanaopiga kelele ni mashabiki wanaochagua mechi. Simba anacheza na Azam, Yanga anacheza na Azam, lakini shabiki mwenyewe wa Simba Sports, hakuna msimu tuna timu nzuri kama msimu huu.
Okay, mna timu nzuri lakini Simba imepata nafasi ya kufanya pre-season Misri, lakini pia ikapata nafasi ya mechi za kirafiki na mechi za ligi hapa katikati. Mpaka sasa hivi watakuwa kwamba timu bado haijaelewana tu.
Naomba nikwambie kitu. Angalia Simba anacheza na El Hilal ya Sudani. Muangalie kocha Florent Ibenge. Ametoka vita, Simba kapigwa, tumempiga vita. Amekwenda RS Berkane, umeona mechi zilivyokuwa ngumu. Muogope sana yule kocha Ibenge. Amekuja kupambana Simba na LRR. Ina wachezaji 10 wako timu ya taifa, alafu timu imepambana imekwenda kufungwa goli moja. Ukitaka kuwajua El Hilal wako wazuri, subiri mashindano ya kimataifa. Kuna mtu anakwenda pale, atakwenda kukutana nacho hicho kipigo, ndipo atakuja kuniuliza maswali ya El Hilal wako vipi.
Wananchi wanasema mzungu wa mchongo.
Ukiniambia habari ya wananchi mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu wa kawaida mimi wananchi wao wanalopoka kila siku, tumesajili kwa Simba. Mimi siwafikirii wananchi, mimi nawafikiria RS Berkane, mimi nawafikiria Ahali, mimi nawafikiria Raja Casablanca, mimi nawafikiria TP Englebert Mazembe. Ukiniambia habari ya Yanga, Yanga sawa na Lipuli tu, wao wanafikiria ligi kuu, mimi nafikiria mechi kubwa na majayanti wenzangu.
Unafikiria mechi kubwa ikiwa mechi za kirafiki kuna makosa ambayo yanaonekana ni mengi.
Ndiyo maana ya pre-season, mwalimu anaangalia wapi makosa. Ndiyo maana ya mechi za kirafiki. Mbona hamuwaulizi hao wanaocheza vidimbwi wanapiga mechi zao kimya kimya? Si tunaweka mechi hadharani watu waangalie. Nyie mlikuwa mnajua amecheza juzi na KMC vidimbwi? Hamjui waandishi. Mmestukia tu Yanga kashinda 2-1. Sisi tunaweka mambo yetu hadharani, wana Simba waiangalie timu yao. Sisi ni bora kuliko wao. Na ndio maana hata jezi ya Simba iko na thamani, uikuti imemwagwa kwenye kokoto, inagombaniwa inapouzwa. Tunaangalia thamani ya klabu.
Kuelekea sasa mechi ya ligi tarehe 7, lakini pia mechi ya kimataifa ambayo tunakuanzia kule Malawi.
Nimekwambia tarehe 7 tukutane Lupaso, tarehe 5 tukutane Lupaso na KMC, tarehe 11 nimekwambia kama huna usafiri basi ya Simba ipo pale 150,000, tunakwenda uwanja wa Levy Mwanawasa, twende tukakutane Blantyre, utaenda kuangalia Simba anafanya nini.
Mlete mzungu.
Na watamleta sana mzungu, na mzungu yuko juu kuliko mchezaji yoyote Tanzania. Ukienda kwenye magari wameandika lete mzungu, ukizunguka hata wenyewe na jezi zao za sensa na makazi wanakuambia lete mzungu. Lazima wakubali kwamba Simba iko juu. Hii ni blandi, waache waendelee, waache waendelee kukubali. Hii ni blandi, tukutane msimu mpaka unapokwisha.
Shukrani.
Pamoja. Cheza na Azam, Yanga anacheza na Azam, lakini shabiki mwenyewe wa Simba Sports, hakuna msimu tuna timu nzuri kama msimu huu.
Okay, mna timu nzuri lakini Simba imepata nafasi ya kufanya pre-season Misri, lakini pia ikapata nafasi ya mechi za kirafiki na mechi za ligi hapa katikati. Mpaka sasa hivi watakuwa kwamba timu bado haijaelewana tu.
Naomba nikwambie kitu, angalia Simba anacheza na El Hilal ya Sudani, muangalie kocha Florent Ibenge. Ametoka vita, Simba kapigwa, tumempiga vita. Amekwenda RS Berkane, umeona mechi zilivyokuwa ngumu. Muogope sana yule kocha Ibenge. Amekuja kupambana Simba na LRR. Ina wachezaji 10 wako timu ya taifa, alafu timu imepambana imekwenda kufungwa goli moja. Ukitaka kuwajua El Hilal wako wazuri, subiri mashindano ya kimataifa. Kuna mtu anakwenda pale, atakwenda kukutana nacho hicho kipigo, ndipo atakuja kuniuliza maswali ya El Hilal wako vipi.
Wananchi wanasema mzungu wa mchongo.
Ukiniambia habari ya wananchi mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu wa kawaida mimi wananchi wao wanalopoka kila siku, tumesajili kwa Simba. Mimi siwafikirii wananchi, mimi nawafikiria RS Berkane, mimi nawafikiria Ahali, mimi nawafikiria Raja Casablanca, mimi nawafikiria TP Englebert Mazembe. Ukiniambia habari ya Yanga, Yanga sawa na Lipuli tu, wao wanafikiria ligi kuu, mimi nafikiria mechi kubwa na majayanti wenzangu.
Unafikiria mechi kubwa kwa mechi za kirafiki kuna makosa ambayo yanaonekana ni mengi.
Ndiyo maana ya pre-season, mwalimu anaangalia wapi makosa. Ndiyo maana ya mechi za kirafiki. Mbona hamuwaulizi hao wanaocheza vidimbwi wanapiga mechi zao kimya kimya? Si tunaweka mechi hadharani watu waangalie. Nyie mlikuwa mnajua amecheza juzi na KMC vidimbwi? Hamjui waandishi. Mmestukia tu Yanga kashinda 2-1. Sisi tunaweka mambo yetu hadharani, wana Simba waiangalie timu yao. Sisi ni bora kuliko wao. Na ndio maana hata jezi ya Simba iko na thamani, uikuti imemwagwa kwenye kokoto, inagombaniwa inapouzwa. Tunaangalia thamani ya klabu.
Kuelekea sasa mechi ya ligi tarehe 7, lakini pia mechi ya kimataifa ambayo tunakuanzia kule Malawi.
Nimekwambia tarehe 7 tukutane Lupaso, tarehe 5 tukutane Lupaso na KMC, tarehe 11 nimekwambia kama huna usafiri basi ya Simba ipo pale 150,000, tunakwenda uwanja wa Levy Mwanawasa, twende tukakutane Blantyre, utaenda kuangalia Simba anafanya nini.
Mlete mzungu.
Na watamleta sana mzungu, na mzungu yuko juu kuliko mchezaji yoyote Tanzania. Ukienda kwenye magari wameandika lete mzungu, ukizunguka hata wenyewe na jezi zao za sensa na makazi wanakuambia lete mzungu. Lazima wakubali kwamba Simba iko juu. Hii ni blandi, waache waendelee, waache waendelee kukubali. Hii ni blandi, tukutane msimu.